Habari Afrika, Noel Isaka Katongo, internal auditor na business consultant. Mwaka 2017 ni mwaka wa achievement, ni mwaka ambao unatakiwa ukue katika kiwango cha juu sana. Lakini the world was not designed to give us what we need, but it was designed to give us what we deserve. Ulimwengu haukuumbwa ili kutupa vile tunavyovitaka, bali vitu ambavyo tunastahili. Unapopanda lazima uje kuvuna. Unapotoa muda wako kufanya jambo fulani, lazima uje kuwa expert katika swala hilo. Na kwenye maisha hakuna mtu ambaye anafanikiwa kama anakuwa anakata tamaa. Quitters. The world always reward those people who are not giving up. Tunamkumbuka jamaa mmoja anaitwa John Stephen Akhwari. Mwaka 1968 alianguka kwenye mashindano kule Mexico, mguu wake ukawa umevunjika, wa shoulder yake ikawa inauma sana, lakini akajifunga kitambaa na akamaliza wa mwisho katika mashindano, lakini mpaka leo ameweka heshima katika ulimwengu wa Olympic. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakukata tamaa wala hakuamua kuishia kati, ijapokuwa alikuwa na every reason, alikuwa na kila sababu ya kuweza kusema guys, sasa imetosha, kwa sababu nimeumia sana na wala siwezi kufanya jambo lingine lolote, na kila mtu angemuelewa. Lakini John Stephen Akhwari alivyoulizwa kwa nini uliweza kuendelea na mashindano ijapokuwa ulikuwa umeumia sana na watu walikuwa wamekuacha sana, akasema, "My country did not send me to Mexico City just to start 1,000 miles a competition, but it sent me in order to finish the race." Kwamba nchi yangu haikunituma huku Mexico ili kuja kuanza tu mashindano ya miles 5,000, bali ilinituma ili niwawakilishe kuweza kumaliza. Na unaambiwa mshindi wa kwanza alikuwa tayari ameshakuwa crowned na ilikuwa imeshapita zaidi ya lisali moja na dakika kama 27, lakini John Steve Akhwari akaingia katika ule uwanja na watu walikuwa wameshaondoka, lakini waliobakiwa wachache wakamshangilia na akaweza kuweka historia. Leo hii anaitwa katika kila Olympics kwa ajili ya kumotivate, na msemo wake, statement yake imefanyika kuwa uponyaji katika Olympic nyingi, lakini sio tu katika ulimwengu wa michezo, hata katika ulimwengu mwingine wa kufight na maisha. Nikutie moyo tu, 2017. I wish I could say that it's gonna be very easy, kwamba itakuwa ni rahisi sana, lakini si hivyo. Ni only those who decide not to quit, they will win and enjoy the fruits of 2017. God bless you. Let us meet next time.